Katika swala hili watuhumiwa wanne wamekamatwa, akiwemo Reino Ponsil Mkwawili wa chuo cha ardhi, Asha Suleiman Juma wa chuo cha uhasibu na Mwemba Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku wa Dar es Salaam. Watu hawa waliokamatwa ni watatu ambao wanatuhumiwa kuhusiana na swala hili la sakata ambalo limeingizwa watu wanne akiwemo mlalamikaji. Upelelezi wa shauri hii unakamilishwa haraka iwezekanavyo ili mamlaka zingine za kisheria ikiwemo ofisi ya mashtaka iweze kuchambua na kubaini ni shauri lipi ambalo linaweza likasimama kisheria kuhusiana na swala ambalo tunalichunguza.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Jana nilipita sehemu nikakutana mabinti wamevaa nusu uchi. Alafu nikawafuatilia mabinti ni watoto wa Kiislamu. Mshanipata? Ni mabinti watoto wa Kiislamu wanasoma chuo kikuu cha ardhi. Ni mabinti. Moja kati ya kitu kilichoniuma roho ni mabinti ambao ni Waislamu. Na majina wamebeba majina mazito. Mmoja anaitwa Hadija ambaye tunajua alikuwa mke, jina la alikuwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine anaitwa Rahma. Unaangalia majina waliyobeba ni mazito. Nikajiuliza wanavaaje nguo hizi za maumbile yao yako wazi. Moyo ukaniuma, nikawaza siku ya mwisho, nikawaza maneno, aya zinazokemea watu wanaotembea nusu uchi. Moyo wangu ukajawa na maumivu makubwa sana. Ndio maana nikasema Mungu atatuvusha kwenye hili. Nikaomba dua ya Rabbil Alamin. Ndio maana kama katika dua yangu nilikuwa nimeomba, ukisikia sehemu nasema Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani. Mungu aniboreshe maneno nitakayoenda kuambia mabinti wayaelewe. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hili ninaloenda kuambia wa mabinti, Mungu awekewe pesi waweze kuyapokea, wasihisi kama vile nawasengenya. Ndile ndio maana ile dua ni maneno ninaenda kusema, Mungu aweke pesi aingie kwenye moyo wao. Nikawasimamisha nikaambia you are so beautiful. Lakini kwa nini nikaumia zaidi? Wale mabinti wakasema tunashukuru kwa ukumbusho, ukumbusho unaomfaa kwa mtu ambaye ameupokea. Kaka yetu Mwijaku tunapenda, lakini maisha yanatupelekea hivi. Kwa nikajua ni njaa za maisha, ndio moyo ukauma ukabubujika na machozi mazito. Niliumia nikasema ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu tunusuru, tunusuru na maisha magumu, tupe ahueni ya maisha, tupe riziki halali. Hawa mabinti wasingotembea hivi, maanake wanakwambia kaka, riziki hatujui tutakula nini, tuko chuoni, boom limechelewa, hatujui tutakula nini, hatujui kesho yetu itakuwaje. Moyo ukauma, moyo ukauma, atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu upo huku ndani ya nafsi.